Sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu, no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, una maelezo. Tell me kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie.
I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini?
Mnaenda nani Bondo?
Najitahidi tuone.
You have to kwenda kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga, lakini msifanye utaratibu mwema.
Nani amezunguka? Yaani mtu amezunguka aje kukupiga? Tunamtaka John Heche.
We are not afraid anymore. Until you wake up, we will fight for you. You keep on sleeping, but the day you will wake up, we will fight for you. We are
Mheshimiwa John Heche, Deputy Party Leader of Chadema and one of the opposition leaders in Tanzania. Mapolisi walimzuia Isebania border wakati alikuwa ametoka Tanzania, alikuwa anaenda mazishi ya Raila, the late Raila Amolo Odinga huko Sakwa Bondo. Mapolisi wa border kutoka Tanzania pale Isebania border. Isebania border is a border between Kenya and Tanzania, side za Sirare border. Au mapolisi walipata ujumbe kutoka kwa wakubwa wao John Heche asivuke mpaka kutoka Tanzania kwenda Kenya wakati alikuwa anaenda mazishini. Na Wakenya na Watanzania mnajua vizuri sana huko Tanzania kuna kuvurugana, alafu sahii wako kwa kampeni, wanafanya kampeni yao kwa sababu tarehe 29 mwezi huu, mwezi wa 10, watakuwa na uchaguzi kuu. So Mama Samia Suluhu alichochea mapolisi wasiruhusu John Heche aingie Kenya. John Heche amezuiliwa hapo muda mrefu sana kutoka ilikuwa kitu kama saa 4 mpaka jioni ndiye akaachiliwa. Aliachiliwa wa Kenya wakati youths, vijana wa Wakenya walienda kuvamia hiyo police station, ndio akaachiliwa. So nataka kuambia watu wa Tanzania, kuweni macho, alafu amkeni kwa usingizi, msilale sana. Alafu Samia Suluhu, wewe wacha nikuambie Samia Suluhu, umezidi, umezidi. Umefunga Mheshimiwa Tundu Lissu, leader of Chadema Party, kwa sababu Tundu Lissu alikuwa anataka marekebisho kwa katiba ya uchaguzi. Hiyo ndo maana alikuwa anasema no reform no election, lazima reforms zikue kwa hiyo katiba yenu ya uchaguzi. Hizo sheria ni za kitambo, ni zile sheria zilitumika na wazungu wakati wa wazungu, wakati Tanzania ilipata uhuru kutoka kwa Jerumani. So Samia Suluhu, tumegundua ya kwamba we unanyanyasa watu wa Tanzania, unawateka nyara, wengine wanapatikana kama wameuawa. Uliteka nyara Pastor Gwajima, alitekwa nyara, kanisa lake likafungwa. So nakwambia Samia Suluhu, we umezidi, na kama hautakuwa makini unaweza kuwa na post election violence baada ya uchaguzi huu hii ambayo iko hapo mbele. So watu wa Tanzania, mi kile ambacho naweza waambia, kile ambacho iko na mwanzo lazima ikuwe na mwisho. So Samia Suluhu pia mwisho yake itafika. Lakini Samia Suluhu, usichukue nafasi yako utumie nguvu mingi sana kunyanyasa watu wa Tanzania. Tuliona kila wakati Tundu Lissu akipelekwa kotini, unaambia mapolisi waende wapige wafuasi wa chama Chadema, kwa sababu hao wafuasi wa chama Chadema wanataka kujua ya kwamba kwa nini Tundu Lissu bado anazuiliwa. Kwa nini Tundu Lissu bado ako rimandi? Hakuna witness. Hakuna witness hata mmoja anakuja kotini, lakini bado Tundu Lissu anazuiliwa na amekuja kotini zaidi ya mara tatu. Sasa sijui huko Tanzania mnatumia sheria gani? Mnatumia sheria gani? Kama Tundu Lissu alishtakiwa na kesi inaendelea, mtu anaruhusiwa kulipa cash bail ama bond, akae nje afanye hiyo kesi kama ako nje. Lakini hii yako ya kunyanyasa watu wa Tanzania, kunyanyasa viongozi wa Tanzania, sisi kama Wakenya hatuwezi kubali hiyo. Hiyo siku ya election, siku ya uchaguzi hapo Tanzania, tutamwaga Wakenya hapo, Wakenya watakuja hapo wengi sana. So Mama Samia Suluhu, Hakuna kuogopa wewe. Museveni alikuwa anaogopwa sana. Lakini sasa hii Museveni analala mazee, analala kwa kitanda. Amelazwa, amefeinti. Museveni amefeinti na angalia hizo nguvu zote alikuwa nazo. So wewe Samia Suluhu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Utuambie wewe ni nani? Mwisho yako itafika. Wale ambao walikuwa dikteta, viongozi wa Afrika walikuwa dikteta kabisa. Sahii wako chini ya ardhi, wako futi 6 chini ya ardhi. Wengine hata waongei, wengine wako jela. So Mama Samia Suluhu, usilete kiburi chako sasa ati unaweza peana amri kwa mapolisi waanze kupiga wafuasi wa Chadema, wateke nyara wafuasi wa Chadema, wapigwe ovyo ovyo, wauawe. Tamu yako itafika, lakini wewe utajibu maswali. John Heche alikuwa anakuja Kenya, alikuwa anakuja Kenya kwenda mazishini ya the late Raila Amolo Odinga. Hakuwa anakuja Kenya kuomba msaada ya kung'oa Samia Suluhu. Hakuwa anakuja Kenya kuchukua majambazi kuingia nao huko Tanzania. Hakuwa anakuja Kenya kuchukua silaha kukuja kupindua serikali yako, hapana. John Heche ni mwenye anajua sheria. Yeye amekuja Kenya kwenda mazishini. Mazishini kiisha anapita tu pale pale boda. John Heche ni mwenye amezaliwa pale Hispania. Amezaliwa hapo karibu Hispania. Kama ingekuwa anaweza hataki kufuata sheria, John Heche angetoka, angeenda mpaka Bondo, arudi tena aingie, bila mtu kujua. Lakini nyinyi mnajifanya sana watu wa Tanzania. So this time round watu wa Tanzania na huyo mama wenu Hassan Suluhu. Hassan Suluhu, acha nikuambie, usijaribu wa Kenya wewe. Usijaribu wa Kenya. Na mimi acha nikuambie, ukikuja hapa Kenya tena wewe Hassan Suluhu, utajua sisi ni akina nani. Hata uingie State House, hapo State House tutakuja. Tutakuja hapo State House na utajua sisi ni akina nani. So Mama Samia Suluhu, watu waheshimiane. Watu waheshimiane kabisa. Tusikuwe na vurugu. Na usitese Wakenya wale ambao wako Tanzania, kwa sababu kama unatesa Wakenya wale ambao wako Tanzania, wa Tanzania pia wako Kenya, tunaweza watesa. So sisi hatutaki tutese watu wa Tanzania. Hiyo ndo maana tunaishi nao na amani sana. Tunaishi nao na amani. Lakini we mama, kama unapenda vurugu na miaka yako yamezidi sana, inafaa uheshimu watu kulingana na miaka yako. Lakini bado naona unaleta vurugu Tanzania, watu wanauawa, hutaki mambo ya watu, hutaki watu wa Kristo. So this time round, na umeonywa mara mingi sana na watu wa US, umeonywa sana na wazungu. So this time round ni sisi wa Afrika tutakuonya, lakini ni kitendo ndio utaona we mwenyewe. Ndio utaona we mwenyewe. Hatuwezi kubembeleza kila siku wewe Samia Suluhu. Unazuia Heche kama nani wewe? Unazuia John Heche kama nani? Wewe unajua Heche nani wewe? Heche amewahi kuwa mbunge huko Tanzania. Inafaa apewe heshima zake. Lakini kuzuia Heche, na Heche ako na pasipoti. Pasipoti anayo. Alafu namzuia. Alafu polisi anachukua pasipoti yake. Anafanya nini huyo polisi? Hao mapolisi wa Tanzania wako boda za Kenya. Watu waheshimiane mazee, watu waheshimiane brother. Watu waheshimiane. Hatutaki vurugu. Nyinyi pia msilete vurugu. Kwa sababu kama sisi ulisikia juzi kuna mtu alienda State House ya Kenya akaua. Akaua GSU hapo. So we polisi wa Tanzania, we chokora tu. Si nyinyi ni machokora, mnachukuliwa kama chokora ndio mnapelekwa training. So usicheze na sisi bana Samia Suluhu. Usicheze na sisi. Na this time round enough is enough. Asanteni sana wa Kenya, asanteni sana watu wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa William Jahome kutoka Kenya. Asanteni sana.